Mama yetu, hatuna cha kusema, tunakushukuru. Leo hii kila kata ina shule ya sekondari, na juzi hapa umetupatia milioni 470 nyingine tukajenge shule ya sekondari Michenga. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Tuna shule za sekondari na Mheshimiwa Rais, waheshimiwa madiwani waliamua wilaya hii iwe na shule ya wasichana, wakaamua shule mbili ziwe za wasichana kwa sababu watoto wetu wa kike walikuwa wanapitia changamoto nyingi. Tunayo Lucas Maria Girls na imepandishwa hadhi mpaka kidato cha 6 na imeshafanya mitihani mara mbili, inafanya vizuri zaidi. Lakini tuna Liuguru Girls. Shule hizi ndio mkombozi wa watoto wetu wa kike walioko pale na wanasoma na wamefarijika sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutujengea shule ya sekondari kwenye eneo hili. Hatuna mashaka na shule za msingi. Mheshimiwa Rais, huku ni kijijini, lakini kwenye mji unaokuwa, kati ya fedha ulizozitoa na kwa kuwa hapa mjini sasa pameshona nyumba nyingi, tunashukuru pesa yako imeanza kujenga magorofa ya shule za msingi za magorofa. Shule ya msingi Ruangwa leo kunapigwa gorofa pale kubwa, watoto wetu watakuwa wanasoma juu, wanapata hali ya hewa mzuri huko huko juu. Piga makofi mengi kwa shule ya sekondari, shule ya msingi hii. Lakini tuna shule ya msingi Likangala na yenyewe pia tunapiga gorofa ili watoto wetu wasome juu huko huko, watakuwa wanaonana juu kwa juu huko huko. Likangala oye! Ruangwa oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, lakini ulituongezea tena bilioni 2.5 ya kujenga chuo cha ufundi VETA. Kipo tayari na kimeanza kazi. Vijana wetu wanaomaliza darasa 7, kidato cha 4 sasa wanaweza kwenda VETA kupata ufundi wa maeneo mbalimbali. Haya yote kwenye elimu, tunakushukuru sana mama yetu. Naomba tumpigie makofi mama yetu, ikiwa ndio alama ya kwenye afya. Mheshimiwa Rais, nilipokuambia huko kwetu hakuna vituo vya afya, hospitali yetu ilikuwa ya zamani imechoka, ulitoa jumla bilioni 6 na milioni 400. Tumemudu kujenga hospitali ya wilaya, tumemudu kujenga vituo vya afya na baadhi ya zahanati kwenye maeneo yaliyokuwa na shida kubwa. Leo hii tuna unafuu mkubwa na umetupatia magari ambulance 3, moja tumepeleka Mandawa, moja tumepeleka Luchelegwa na nyingine iko hapa makao makuu. Na waziri wa afya Dr. Mole amesema tuna mgao wa magari mengine matatu, ambulance 2 na moja ya DMO. Tupige makofi mengi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizi na kununua. Lakini sisi zaidi ya asilimia 95 Ruangwa ni wakulima. Tumeanza kuona faida za kilimo, na Mheshimiwa Rais wewe umekuwa mstari wa mbele kusisitiza kilimo, na waziri wetu wa kilimo amekuwa akifanya ziara nyingi kwenye maeneo yetu. Tumefanikiwa sana katika kupanda mikorosho bora, na nimemwona hapa mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania ameleta miche, wakulima wamegawa bure, na sasa imeanza kuzaa, na huku miongoni mwa wilaya ambazo zinatoa korosho bora sana kwenye eneo letu. Lakini pia kuna mazao ya muda mfupi yanaleta fedha haraka haraka. Ufuta ambao tulikuwa tunalima miaka mingi, leo tunaanza kushuhudia soko lake, bei kuwa mzuri. Lakini kubwa zaidi, mbaazi. Mbaazi ambazo sisi tulikuwa tunazila zikiwa mbichi tu, zikiwa kavu basi huwa tunaziacha huko mpaka zinaliwa na wadudu. Leo mbaazi imebadilika kutoka chakula kuwa biashara, na kwa mara ya kwanza tumeuza kilo shilingi 2200. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Msisitizo wako wa kutafuta masoko umeleta tija. Nataka nikuhakikishie mwakani sisi wana Ruangwa tutalima mbaazi nyingi za kutosha. Tunaomba Mungu tu soko hilo huko libaki kuwa hilo hilo ili wakulima wetu waweze kunufaika. Lakini hatuwezi kusahau pesa yako bilioni 50 ulioitoa kwenye pembejeo tuweze kupata salfa na dawa maji za zao la korosho, na sisi pia tumenufaika. Mheshimiwa Rais, hatuna la kusema zaidi ya kukushukuru mama yetu kutupa pembejeo za salfa na dawa maji kwa ajili ya mikorosho yetu. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Nishati ya umeme.
Imeshasambazwa kwenye vijiji vyetu. Vijiji vichache sana sasa ndio vinajengwa na mkandarasi yuko kazini. Jukumu lililobaki ni sisi wenyewe kuvuta kwenye nyumba zetu. Lakini swala umeme kwenye eneo hili sisi tunapata kutoka kwenye gridi ya taifa ya Dar es Salaam, inapita Kilwa, inakuja pale Mwambika, alafu umeme unakuja hapa. Sisi ndio tunapeleka Nachingwea na Liwale. Lakini tunanufaika na gesi yetu ya Mtwara ambayo inazalisha umeme, unakuja Maumbika, unakuja huku kwenye wilaya yetu. Lakini sasa TANESCO wamefanya jambo kubwa sana, wametuunganisha na gridi ya taifa kutokea Makambako, Songea, Tunduru, inakuja mpaka Masasi, inakuja Nachingwea, inakuja Ruangwa. Kwa hiyo tunanufaika kwa njia tatu za umeme. Mheshimiwa Rais, hatuna cha kushukuru. Wilaya hii haikuwa na umeme, sasa tuna umeme pamoja na changamoto za kukatika katika, lakini ni mipango na miundombinu iliyokuwepo ambayo inaboreshwa kwenye eneo la umeme. Tunakushukuru sana, tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais kwamba bilioni 25 iliyoletwa Ruangwa inaendelea kufanya kazi. Eneo la mwisho naomba nikushukuru, na mkuu wetu wa mkoa amesema hapa kwamba mkoa huu pamoja na wilaya hii mwanzo hatukujua kama hapa ardhini tuna dhahabu, tuna madini ya kutosha. Tuliona pale Namungo ndiko kwa wajasiriamali wadogo walikuwa wanachimba kidogo kidogo, lakini kumbe tuna graphite. Leo hii tunashukuru sana, baada ya vipimo tumegundua Ruangwa ina aina nyingi ya madini na vito. Graphite ambayo sisi Wamwera tunaita bunyu. Zamani mabibi zetu walikuwa wanatumia kuweka kuzungushia chungu bila kujua kama ina pesa ina mali. Leo hii tumeshapata makampuni makubwa manne, Uranex, Nachu kule na Mgurugai, lakini Lindi Jumbo na Paco James iko kwenda Mbilanje. Ni makampuni ambayo yamejipanga kuwekeza, na leo ninapozungumza wazungu wote wako hapa tayari wanakwenda huko porini kwenda kukamilisha kabisa taratibu. Na Mheshimiwa Rais uliridhia hao waje wasaini mbele yako, ulishakubali kusaini mkataba wa Nachu na tayari wamesaini, wako na Mgurugai. Kazi itakapoanza hii wilaya itapaa zaidi ya ndege zile zenye kasi kali. Kwa hiyo Ruangwa lazima tuwakindadio, kwa sababu tunasema Ruangwa kwa maendeleo. Piga makofi kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, tunayo mengi ya kukushukuru. Tunaamini bado tuko na wewe. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya Wanaruangwa, hatutakuacha kamwe, hatutakuangusha kamwe, na hatutakubali tuanguke. Tutakwenda pamoja. Mwaka 2025 tutavuka pamoja, na Wanaruangwa watapiga kura zote. Wanaruangwa waliniambia leo unapita, tunaijua Tanzania ni kubwa, pita huko huko, kupita kwako leo umeshamaliza kazi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.